Siku ya walemavu duniani hapo jana, wadau mbalimbali wameitaka serikali kuwatambua na kuwapa ajira watu wenye ulemavu, wakisema kuwa watu hao wana uwezo mkubwa wa kuchangia maendeleo ya nchi. Katika maadhimisho hayo yaliyofanyika Shauri Moyo jijini Nairobi, bingwa wa Afrika katika mchezo wa raketi Bi Mary Nduku wa timu ya Paralympics alieleza kuwa wanakabiliwa na uhaba wa vifaa vya michezo, jambo linalowazuia kukuza vipaji vyao ipasavyo. Wadau walisisitiza kuwa serikali inafaa kuwekeza katika kuwanunulia vifaa wanaoishi na ulemavu ili kushiriki kikamilifu katika ajira na mchezo, wakisisitiza kufuatwa kwa sera zao kuinua ustawi wa walemavu.
And today's theme is forging disability inclusion in advancing social progress. That society cannot say it's progressing if it does not look at the most vulnerable people in their society and make them feel part and parcel of that community.
Hivi leo tunasherekea walemavu wote duniani, inaitwa UN Day. Pia sisi tunajimudu tukisherekea siku hii. Hapo mbeleni hatukuwa tunaweza kusherekea sherehe kama hii. Kwa hivyo tungependa serikali itutambue sisi pia walemavu, wakipitisha kitu nini, wakipitisha jambo lolote kwa bunge linahusu walemavu likuwe implemented.
What I could say is government to come up the way in a way whereby sisi kama amputee athletes tutaweza kusaidika. Then the other challenge I could say it's the training, whereby training equipment for the badminton, they are actually expensive, whereby you can't use a can of shuttle. One can of shuttle, it's costing 2500 na you can't use it.
Mtazamaji, taarifa hiyo sasa.